Ya kunikubalia na kuniwezesha kuwa mbunge ninayewakilisha kupitia viti maalum. Hata hivyo pia sina budi kushukuru wewe Mheshimiwa Spika pamoja na wabunge wote kwa imani yenu juu yangu ya kunikubalia kuwa miongoni mwa wenyeviti wa bunge hili. Shukurani za pekee kabisa lazima nizipeleke kwenye uongozi mpya wa awamu hii ya tano unaoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kushirikiana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli dhamira yao njema imeshaanza kuonyesha. Kwa hiyo tuombee tu Mwenyezi Mungu azidi kuwaendeleza vizuri. Lakini pia sina budi kabisa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Ummy pamoja na msaidizi wake naibu Mheshimiwa Kigwangalla kwa kazi nzuri walioanza nayo. Mimi sina haja ya kuwalaumu kabisa, ni lazima niwapongeze. Changamoto ndio sehemu ya maisha na kazi yetu ni kuwashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa kabisa mimi naomba niongelee kwenye suala zima la ukatili wa kijinsia ambalo Mheshimiwa ameainisha humo katika kiambatanisho namba 10. Wengi wamezungumza hapa kuhusiana na swala hilo kwa miono tofauti, lakini mimi naomba nielekeze moja kwa moja kwenye ushauri kwenye mambo sita tofauti ambayo yameainisha. Swala la kwanza ni ukatili wa kingono. Hilo limezungumzwa, lakini nasema pamoja na elimu ambayo itatolewa ambayo wamejipangia katika wizara hii, lakini ushirikiano wa karibu kabisa ni lazima kwa vitengo vya sheria. Mwanasheria mkuu atanielewa nikisema zaidi kwamba ushahidi katika suala hili la hawa wahalifu ni mgumu. Kwa hiyo bila ushirikiano wa karibu na vitengo vya sheria na kuhakikisha kwamba tunapunguza masharti ya sheria za ushahidi ili tuwadhibiti hawa wenye vitendo vinavyofanya mporomoko wa maadili katika nchi yetu na kusababisha idadi inayoripotiwa kwa mwaka 2015 kufika 6722, ambapo naamini kabisa idadi hii ni ya wale walioripotiwa tu, lakini kuna wengine huko ambao hawakuripotiwa, wapo wanaathirika na janga hili. Kwa hiyo ukaribu baina ya wizara pamoja na wizara nyingine ukajenga mnyororo madhubuti, tutaweza. Na mimi naamini kabisa mkituletea hapa wabunge tujaribu kurekebisha hizi sheria za ushahidi wa jambo hili, basi hawa watakamatwa na watadhibitiwa na hivi vitendo vitapungua. Vinginevyo tutaongeza vitendo hivi jamani, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kitukufu cha Qur'ani amesema tusikaribie zinaa. Kwa hiyo hakusema tusifanye, tusikaribie, kwa maana tusipokaribia hatutofanya. Kwa hiyo ikiwa tutawadhibiti hao kwa ushahidi mwepesi, wakapatikana, wataacha na wao watakoma, na taifa letu litanusurika na janga la huu ukatili wa ngono kwa kina mama na watoto wetu. Na kuja swala la pili, utupaji wa watoto na wizi wa watoto, vitu viwili sambamba. Kuna watu wanahitaji watoto hawana, wanaiba. Kuna watu wanapata watoto wanatupa na wanakufa. Kwa hiyo nini nashauri kwa wizara hii? Hebu tujaribu, kama wizara itakuwa ni vigumu labda kifedha, basi hebu tutoe uhamasishaji kwa wananchi waweze kujitolea kujenga vituo vya kulelea yatima. Hivi vituo hivi vikapeleke wale mama ambao kwamba wanaona watoto wale hawahitaji, wakalelewe kule, ili wale wizi waache kuiba wakachukue kule. Kwa hiyo hiyo ni ushauri ambao pengine serikali inaweza kashindwa, lakini wadau wengine watakubali. Kwa hiyo naomba sana hilo tuweze. Lakini katika hilo hilo kuna suala la utoaji mimba. Hili naomba pia wizara ishughulikie. Baadhi ya mimba zinazotolewa wanashirikiana na wakunga na manesi. Kwa hiyo sasa hawa manesi wenye tabia hizi wadhibitiwe, kwa sababu watu wachache wenye ujasiri wa kutoa mimba wenyewe lazima wasaidiwe na wanaoelewa, na wanaoelewa wanakuwa ni wakunga ama manesi. Kwa hiyo sasa na hii wizara inabidi kwa upande wake katika sera zake na mambo yake ihakikishe kwamba hawa wanaofanya vitendo hivi wanadhibitiwa ipasavyo na kuadhibiwa ili kuondosha tatizo la utoaji mimba. Nikiondokana na hayo nakuja kwenye mauaji ya vikongwe. Ni kweli inawezekana hawa vikongwe wanatuhumiwa, inawezekana ni kweli, lakini kwa nini tuchukue sheria mkononi? Kwa nini hakuna serikali za vijiji? Hakuna uongozi wa vijiji? Kwa nini tusiende tukatoa taarifa kule?
Kwa hiyo wizara hii naomba sana kwa ushirikiana na vitengo vya sheria, narudia tena, tudhibiti jambo hili kwa kuhakikisha tunatoa elimu tosha ya kuelekeza wananchi wetu vijijini ili waende wakatoe taarifa wanapoona kwamba kuna wazee wanahatarisha jamii yetu, basi waende wakashughulikiwe kisheria kuliko kuchukua hatua au sheria mkononi ya kwenda kuwaua vizee wetu. Inawezekana wengine si kweli. Kwa hiyo naomba sana hilo nalo tulifuate kwa uzuri wake. Lakini kija suala la nne, mashambulio ya kudhuru na lugha za matusi. Hii zamani ilikuwa haipo kabisa jamani. Utamaduni wetu sasa unaporomoka. Ni tatizo kubwa. Lakini naomba sana Mheshimiwa Spika, ni washauri wabunge wenzangu humu ndani, tuanze sisi na lugha nzuri. Mimi sioni sababu ya kutoa lugha ya matusi wakati tunaambiwa maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo sasa wale wanaotusikia nje au wakihadithiwa nje kwamba wabunge ndani wanazungumza lugha mbovu. Kwa hiyo sisi kwa hatuna mfano mzuri kwa wananchi wetu, na haya matendo yanazidi, idadi yake ni kubwa mno. Hapa tunaambiwa 14,561 mashambulio ya kudhuru pamoja na lugha za matusi. Kwa hiyo naomba sana tuwe mfano sisi wabunge, ili image yetu ireflect nje, watu waweze kuwa na adabu nzuri. Swala la tano ni utelekezaji wa familia. Ninaungana mkono kweli, elimu ni ndogo, pengine vijana wetu wengi hawajui nini maana familia, lakini bado narudi tena, pamoja na kutoa elimu, kuna mababa wengine wazima zaidi ya miaka 40 anatelekeza familia yake, anakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Hili ni baya sana. Kwa hiyo nashauri kabisa hii wizara inayohusiana na jinsia, jamani, Mheshimiwa Ummy, hawa wababa wenye tabia hizi na wana uwezo wao, wengine wanafanya kazi na wana uwezo, tuwadhibiti tukiwajua, wakatwe baadhi ya mshahara wao ama vipato vyao viende kwenye familia zile. Lakini na wamama sisi naye wake wa pili, nyumba za pili, tusiwe na roho mbovu, tusidhibiti kila kitu, tuachie wababa washughulikie na wamama wenzetu wengine na familia zao. Hili ni jambo zuri sana. Naomba jamani, kwa heshima kubwa sana, ili tulifikirie na tulizingatie, litaondosha kabisa tatizo hili jamani.
Mheshimiwa Najma, sijakusikia vizuri.
Mheshimiwa Spika anasema kwamba kuna tabia ya mababa hawa ambao ni watu wazima zaidi ya miaka 40, wanaacha familia zao za kwanza, yani nyumba ya kwanza wanatafuta nyumba nyingine, ile wanaitelekeza. Kwa hiyo hili ni jambo baya, hawa wadhibitiwe, na kama wanafanya kazi wana uwezo, basi kile kinachopatikana wagaiwe familia ya kwanza. Lakini na kina mama hawa wa nyumba za pili, tuwe na huruma kwa wamama zetu wa nyumba za kwanza. Mheshimiwa Spika, nafikiri hilo limeeleweka vizuri na naamini kabisa utelekezaji huu utapungua tukifanya hivyo. Mwisho kabisa namalizia mimba za wanafunzi. Mimba za wanafunzi zinaweza kuleta madhara kwa wasichana wetu na kuwayumbisha kimaisha jamani. Hapa tunaambiwa idadi ya ripoti ni 412, lakini naamini ziko nyingine ambazo hazijaripotiwa. Kwa hiyo hili suala nalo jamani tulidhibiti vizuri kwa kushirikiana tena na vitengo vya sheria. Ikiwa ni mtu mzima amempa mimba mwanafunzi, basi huyu jamani asiachiwe, adhabu iwe kali. Lakini ikiwa mwanafunzi na mwanafunzi waadhibiwe wote wawili ikiwezekana, kwa sababu wengine wakome. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi yangu kweli yalikuwa ni hayo, na kushukuru sana kwa muda huu.
Asante sana Mheshimiwa Najma Giga.
Naunga mkono hoja wala sina haja ya kupinga.
Asante sana. Naamini makofi haya hayatoshi jamani, wanaume mlioko hapa. Eh? Asante sana. Mheshimiwa Hussein.